Hello bro.
Hurricane P Day.
Je, niambie kaka.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Naongea na Elvis Sunset hapa.
Oh, Junior.
Eh?
Elvis Junior.
Elvis Junior, yes.
Niambie ndugu yangu.
Congratulations bro.
Thank you.
Nyimbo yako sasa imevuka mpaka sasa inaelekea miungo miwili ambayo inaelekea 20,000 sasa. Yeah,
Oh, that's good. That is
we have some eight like to bank our 20,000 viewership.
wow. That's good. That's yes.
Tunavyoongea sasa hii uko hewani, tuna record call yako na kuna She 123 tunataka kuzisikiza ili tuweze kufanikisha hewani na mafans wetu waweze kusikia kutoka upande wako.
Okay. Okay kaka.
Na issue yenyewe it falls under AFROGUNDA.
Okay.
AFROGUNDA kama sikosei iko na kama mwaka mmoja sasa.
Yes, ni kweli.
You people have done a good job.
Yes.
You are coming together, it wasn't in vain.
Yes.
Na wengi walifurahia kazi zenu na waliwapokea sana.
Yes.
Kazi yenu ya kwanza Haki Iwe Ngao ikaenda hewani ikapokelewa vizuri.
Ni kweli. Ni kweli.
Na sasa tunaona mlikuwa mnaelekea kwa mwelekeo mwingine mzuri sana. Jana asubuhi mwendo wa saa 2 hivi na dakika 10 uliachilia ujumbe ambao nitausoma hewani, unasema it's deep, sad and confusing, but the truth is I'm no longer a member of AFROGUNDA.
Yes.
Yes, sasa mafans wetu na pia wahudumu wote wa mziki wangependa kujua kwa nini pengine unajitoa, na wanaamini kuwa wewe ndo mmoja wa wale mapioneers katika grupu lile.
Kwanza kaka
Yes.
ni kwamba hii muziki umeniumiza moyo sana,
Naam.
kwa sababu niko na idea ndani ya moyo wangu ambayo haiwi reality, haiji to reality.
Naam. Naam.
Wewe ni shahidi, nilianza kitu ilikuwa inaitwa Creative Arts.
Yeah, sure.
Tulienda mpaka tukapata certificate, CBO, nini na nini, kila kitu.
Yeah, I have a confirmation of that.
Yes, which my idea is at least for one time, wasanii wawe na love ya kila mtu tu, yani kupendana na kuwa kitu kimoja na kuwa sauti moja ambayo inaweza badilisha vitu mbili tatu.
Naam. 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 Kweli.
Lakini wasanii ni wavivu, wasanii ni watu wa lawama, wasanii ni watu wa, yani mi naweza tamu msanii kama msanii hahitaji kikundi, msanii anahitaji tu, nafikiri msanii anahitaji management ambayo inamuelewa afanye mziki basi.
Naam. Naam, naam. Naam, naam.
But mambo na groups na wasanii inawashinda kwa sababu hawana wema, yani wacha tu niseme hawana wema.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
After Creative Arts iko bado, lakini kuna vile kidogo corona ilinyamazisha na tukanyamaza kwa mambo mengi, tuna migogoro fulani hapo.
Naam.
AFROGUNDA ikaja, mimi ndo nilianzisha AFROGUNDA.
Yeah, sure.
Tulivyofanya nyimbo ya corona tukafanya Atiwe Ngao, other people were interested na tukawakaribisha.
Yeah. Naam.
Wengine hawakutakikana na members wengine, lakini mimi nikasema this is for everybody. So let us invite everybody ambaye anajisikia kujiunga na sisi, na kama kweli wakaja wakajiunga na sisi na safari ikawa inaendelea.
Naam. Ni kweli.
Lakini pia sitaki kuwa sumu, kwa sababu usitoke mahali na ukawapiga wenzako vita.
Naam.
Sitaki kuombea ubaya wowote ili nionekane mimi ndo mbaya.
Naam. Naam.
Kile ambacho naweza kusema tu kwa kufunika mambo mengi ni kwamba nawaombea kila laheri.
Naam.
Mimi nataka ni concentrate na huyu P Day huyu.
Kwa taarifa ama tukiangalia miondoko mingi sana katika kazi za makundi, makundi mengi huwa yanakuja baadaye yanafifia. Tunaona kama vile Rude Boys walivyokuja mwishowe wakapotelea humo humo. Tukaja kuona kama tuseme Bongo hapa tulipata Tuberi, nao wakaja wakapotelea humo humo.
Pengine huwa ni nini shida sana kubwa katika safari ya makundi ambayo inafanya malengo haya hayafanikishwi kwa muda mrefu?
Shida kubwa ni uvivu na wivu.
Naam.
Hayo mawili tu basi.
Wivu,
Uvivu, yani laziness na jealousy.
uvivu na wivu. Naam.
Hizo vitu mbili peke yake ndo zinaharibu kila kitu, kwa sababu kama tuko mahali na mimi mazuri yangu hayakufurahishi wewe na wewe ndo ndugu yangu, then why are we together?
Naam. Naam. Ni kweli?
Why are we together?
Yeah, sure, yeah, sure.
Yes, sasa haya mambo mawili, na ujue kama sisi ni wawili na mazuri yananifuata mimi, hiyo inamaanisha basi mimi ndo mwenye bidii, wewe uongeze bidii ili na wewe upate mazuri kama mimi.
Naam. Ni kweli, ni kweli. Naam.
Sasa wakati wewe hufanyi bidii, mimi nafanya bidii, mazuri yakinikujia mimi, nikubebe wewe, na kama mimi nitakubeba wewe kila siku, wewe utakuwa mzigo kwangu, na ile tu mimi nitataka kuendea haya mazuri, sasa ndio wewe unaanza kunionea wivu.
Mm. Ni kweli, ni kweli. Mm.
Sasa na ndugu yako ambaye mko pamoja akiwa na wivu na wewe, hamwezi endelea.
Naam. Ni kweli, ni kweli.
Sasa mimi na uchungu mkubwa sana, maanake hiyo idea is my idea, and wherever AFROGUNDA goes, pale popote hiyo group itaenda, it's still my idea.
Naam. Yes, yes. Wow.
Mimi ndo nuclear, mimi ndo nuclear. Na ule uchungu wangu tu ni kwamba it is so sad artists are jealousy. Hapo tu, and sina mengine, na mimi nazidi kuwaombea ndugu zangu mazuri, naona waendelee kwa amani, siwapigi vita.
Mm.
Yani ni vile sasa wewe umeniuliza na lazima ni kujibu ili upate kitu ambao unaweza ambia watu, lakini mimi nawaombea mazuri.
Ni kweli, ni kweli. Mm.
Kama mimi ndio mbaya nitajirekebisha huku nje, na kama mtu yote pengine anajua ana ubaya fulani alifanya arekebishe, ili kila mtu awe mzuri na sanaa iendelee.
Naam. Awe vizuri.
Yes.
Uvivu na wivu.
Uvivu na wivu.
Underline, piga mstari chini yake. Kuna kazi mpya P Day inakuja ama tunatarajia nini karibuni?
Hizo ni picha tu, hizo ni picha. Nilikuwa out na mpenzi wangu,
Naam.
tukaona tupige picha moja, tunaona tulikuwa tumevaa nguo za kufanana hapo.
Sijaongelea picha alafu. Kwa picha nilikuwa nitakuja, kwa picha nilikuwa naja, lakini kwa vile umejileta.
Kazi ni nyingi. Kazi ni nyingi ndugu yangu, lakini mimi niliambiwa kuna vitu fulani ziweke siri.
Naam. Ni kweli.
Naona vitu za siri ni love life, income yangu na the next move, the next movement.
Naam. Naam. The next move.
Sasa japo kwa wasanii lazima tutangaze sana, lakini naona ni muhimu vitu fulani viwe siri, watu waone vikifanyika.
Ni kweli.
Ndio kaka.
Nimeshukuru sana kwa muda wako.
Mimi
Parting shot, mafans wako nawaambiaje?
naambiwa mafans wangu wanivumilie. Mimi kama mwanadamu, sometimes na disappoint na vitu ambavyo hawatarajii, lakini waelewe mimi ni mwanadamu na moyo pia mimi huumia, so wanivumilie niendelee kuwa entertain, kuwa entertain.
Wakuvumilie. Yes, yes. Naam. Ni kweli. Asante sana P Day.
Asante.
Kama Sunset Kenya tunakuombea kila laheri.
Asante ndugu yangu.
Yule Shemela mpunga tunaopiga lini?
Ni hapo Madisemba inshallah.
Amin, amin.
Amin.
Tunakuombea.